Mpira wa Yanga na Simba ni kielelezo cha mpira wa Tanzania. Mpira wa Yanga na Simba ni kielelezo cha mpira wa Tanzania, na ni mpira ambao unavuta hisia za wanamichezo, kwa maana wapenda mpira wote, viongozi, wananchi, sisi wabunge. Ni kipindi ambacho ndipo kila mwenye timu yake, mwenye Yanga, mwenye Simba anaangalia ni kwa jinsi gani timu hizo zimejitayarisha. Hivyo kuelekea mchezo huu yatasema mwengi sana, lakini tunachokihitaji ni kitu kimoja kikubwa, jambo la kuhakikisha mpira unakwenda kuchezwa kwa ufundi, wanaokwenda kuangalia wapate burudani na timu bora kwa siku ile waweze kushinda. Timu bora kwa siku ile, kwa maana timu iliyojitayarisha, iliyofanya registration nzuri sana ya wachezaji, timu ambayo imekaa kempu na kupata ufundi mzuri sana, siku hiyo ishinde. Tunachukia, na mimi ni mmoja katika watu wanaochukia kwamba wanaosimamia mpira ule, kwa maana ya referees, tunawataka na tunawaagiza, na hili tunawaagiza kwa jina la Mungu kabisa, wafanye haki, wafanye haki, kwa sababu kutayarisha timu ya mpira ni gharama sana, gharama kweli kweli. Hivyo usione timu imetayarishwa huko halafu ikafika uwanjani ukafikiri ni kitu chepesi, ni kitu cha gharama sana. Na kwa kuwa ni kitu cha gharama na kwa kuwa kinabeba maslahi na hisia za watu wanaokwenda kuofficiate, wanaokwenda kuchezesha, lazima wawe wamuogope Mwenyezi Mungu. Na kwenye hili mimi yani navyochukia watu kupora haki za wengine mpirani, niko tayari hata kumsomea Albadiri mtu ambaye atakwenda kuharibu mpira ule. Hivyo si mzaha, nasema kweli, yani mimi nachukia. Wacheni timu zicheze, wacha timu zicheze pale uwanjani. Aliyejitayarisha vizuri, iwe ni Yanga, alhamdulillah tutashukuru sana. Ikitokea Simba pia tutashukuru. Lakini tunaokwenda kuangalia uwanjani tufurahi na tuone kweli refari amechezesha kwa haki. Tunachohitaji ni haki, kwa sababu haki ikisimama pale, mambo ya uchawi uchawi pale yasiwepo. Tunataka pure football, mpira kabisa kabisa. Mbona tutafurahi sana.